Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kuangazia safari ya mwisho ya mwandishi wa habari Johari Shani ambaye katika jeshi la polisi yeye anafahamika kama WP, yani Women Police, mwenye namba 11158 detective, ambaye leo hii tunahitimisha safari yake hapa maeneo ya Arumeru kwenye nyumba yake hii ya kudumu. Sasa kuna vitu ambavyo watu walikuwa na maswali ambayo tumeamua kumuuliza kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, Kamanda Justin Masejo, katika yale ambayo wengi wana mashaka nayo. Johari, kipi kilianza kati ya uandishi wa habari ama mafunzo ya jeshi la polisi, na kwa namna gani alikuwa anatekeleza majukumu yake? Lakini pia watu wakawa na hofu kama kwenye uandishi wa habari watu wa namna hii askari wanakuwepo, je, kwenye tasnia nyingine na kazi nyingine hali iko vipi huko? Haya yote ametueleza hapa na kueleza namna ambavyo pia jeshi la polisi limemheshimisha askari huyu kwa kumzika kwa heshima zote za kijeshi na kwa nini huwa inafanyika hivi. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Instagram nafahamika kama Korumba Babas, wakati Global TV nafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Huyu hapa Kamanda Justin Masejo.
Leo tumeshuhudia mazishi ya askari wetu, mpiganaji wetu, lakini pia mwandishi wa habari. Sisi tunamuita askari wa polisi, yani WP Joal.
Johari Shani.
Na kama mlivyoona hapa amezikwa kwa heshima zote za kijeshi. Kawaida tunafanya hivi kwa maana kwamba kwanza kwa uniform, lakini pia kama mlivyoona kwamba tumetumia risasi za moto. Hii ni kuonyesha kwamba amekufa akiwa katika utumishi wa kazi na kwamba amekufa kijasiri. Kawaida sisi kijeshi, mtu ambapo anafariki labda amefanya jambo ambalo lisio na maadili, kinyume na maadili, hatumpi heshima hii. Kwa hiyo ni heshima ya mwisho ambaye tumempa marehemu ambaye ni askari. Tunasema kwamba amefariki akiwa kazini, lakini pia tunasema amefariki akipambana, kwa sababu kama tulivyofuatilia kwenye ile ajali iliyotokea Mwanza, amefariki wakati katika utendaji wa kazi za serikali. Kwa hiyo tuna maana kwamba ni mwandishi ambaye tunasema anaipenda Tanzania, anapenda nchi yake, na kila mara waliofuatilia taarifa zake zilikuwa ni taarifa za kujenga jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa waandishi wa habari, kazi mnayofanya ni kubwa. Hii imekuwa ni uwakilishi mzuri wa huyu mwandishi ambaye ni askari na ni kijana mdogo tu. Kwa hiyo ndio maana sisi tumempa heshima za kijeshi, kwa maana kwa uniform, lakini pia pamoja na silaha za moto.
Labda watu wangependa kufahamu kilianza kipi kwake? Alianza mafunzo ya uandishi wa habari au alianza kwanza mafunzo ya kijeshi ndio akafuata uandishi wa habari?
Labda ningesema kwa hilo ni kwamba jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yote tuna mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama. Kwa hiyo kuna watu wanaingia na sifa hizo, lakini pia tunasomesha askari wetu nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo tuna vijana wetu wengi, nchi iko salama kwa sababu ya hiki ambacho kinachofanyika, ambao vijana wako ndani na nje, tunaoonekana na tusioonekana, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na amani, Tanzania inakuwa iko salama.
Waondoe hofu sasa watu, maana wanahisi labda hii inawanyima uhuru, kupitia hili wana hofu labda wapo wengi ambao watu wafahamu. Waondoe hofu wa Tanzania.
Niwahakikishe kwamba kwa mtu yote mzalendo Mtanzania aweze akawa na hofu akijua kwamba analindwa kila mahali. Naweza nikasema kwa wale wanaoamini imani za kidini ni kama unalindwa na malaika usiowaona na unaowaona. Sasa ukiona unalindwa na malaika usiowaona ni jambo zuri sana. Kwa hiyo sisi tunaamini mwananchi yote ambaye yuko makini, anaipenda nchi yake, ataona jambo zuri sana endapo analindwa na watu hata wasiomfahamu. Kwa hiyo ina maana kwamba usalama wake unakuwa uko huru zaidi. Mahali popote masaa 24 anajua analindwa.
Safi.